Seneta wa Mandera Billow Kerrow amehojiwa na polisi baada ya kukamatwa mapema leo alipowasili muda mchache kutoka Mandera. Alikamatwa na wabunge wengine kutoka kaskazini mwa Kenya katika uwanja wa ndege wa Wilson na kupelekwa katika makao makuu ya idara ya upelelezi. Kerrow anadaiwa kutaja kuwa kuna uthibitisho wa kupotea kwa watu kutoka eneo la Mandera katika muda wa miaka 3 iliyopita, huku akidai kuwa KDF ilihusika katika kutoweka kwao. Saida Swaleh ana taarifa kamili.
Ilikuwa kama mchezo wa karata, huku kadi ya mfalme ikifichwa mgongoni. Waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery akiwataka wote wale walioeneza uvumi kuhusu kuwepo kwa makaburi ya watu waliouliwa kiholela na kikosi cha KDF kuomba msamaha kwa Wakenya kabla saa 24 kuisha. Na seneta wa Mandera Billow Kerrow akatii amri na kuomba radhi baada ya mwili mmoja tu wa Isnina Mohamed kupatikana eneo la Lethe, kaunti ya Mandera, lakini haikuwa dawa.
This morning, to our surprise, we were arrested at Wilson Airport, where we were put in 5 vehicles of a flying squad. Myself, Mohammed Mahmoud of Mandera West, Senator Billow Kerrow, Senator Mandera County, Shaban Isaac Lefe, and Mheshimiwa Abdulaziz Ali Farah of Mandera East. We were escorted here as if we were terrorists in very high-speed vehicles.
Issued a statement to the effect that KDF was behind extrajudicial killings in Mandera. The second, it was relating to the existence of mass graves in Mandera. So I did a statement on that.
Seneta Kerrow anasema kuwa licha ya kuandikisha taarifa na idara ya upelelezi, haitafuta maandiko yaliyo ukutani. Matamshi yake ya hapo awali akiwa ameyatoa kulingana na ripoti alizopokea kutoka baadhi ya viongozi wa kaunti hiyo, na baada ya upekuzi kufanywa ikamlazimu kuwaomba Wakenya msamaha.
We found it necessary, in fact, to issue an apology to the Kenyans, not to Nkaissery. We have nothing to apologize to a guy called Nkaissery, with all due respect, who has a lot to apologize to the people of this country for the atrocities he committed himself while he was in KDF in West Pokot.
Nkaissery akiwa ametoa amri ya idara za usalama kuwachukulia hatua wote wale waliovunja sheria kwa kupaka tope idara za usalama nchini.
In his statement yesterday, he stated that I lead a group that is determined to destroy this nation. And he said that I am a leader of a group that supports a terrorist network, and so forth. So I think it's really unfortunate that as the person in charge of internal security in the country can make those kind of ridiculous statements, because
Aidha, kamati ya bunge ya usalama imetaja kuwa haielewi ni kwa nini kiongozi wa CORD Raila Odinga alisafiri hadi Mandera baada ya kutajwa kuwepo kwa makaburi ya watu waliodaiwa kuuliwa kiholela.
He thrives on people's misfortune and hopelessness. False reports of non-existent mass graves lit fire on his antenna. He swung into action and hurriedly flew to Mandera.
Raila alisafiri Jumatano katika kaunti ya Mandera alikozuru kaburi alimozikiwa Isnina Mohamed. Kulingana na Waziri Nkaissery, Isnina alikuwa na uhusiano na wanamgambo wa Al-Shabaab na kupatikana siku mbili baada ya kuripotiwa kupotea kwake. Saida Swaleh, KTN Leo.